Nitoe rai kwenu wazazi na walezi wa kata hii ya Kapalala ambao watoto wenu wanasoma hapo sekondari ya Mkaso, waliomaliza darasa la saba na wakapangiwa pale, mhakikishe watoto wenu wanaenda kuripoti. Nimeshamwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Nsimbo kwa kuwasimamia watendaji wa kata pamoja na vijiji kuhakikisha wanawasaka hawa watoto popote walipo. Lakini nataka niwaambie pia, kwa mujibu wa sheria, zipo sheria ambazo mzazi au mlezi unaweza ukawajibishwa nazo kwa kuto kumpeleka mtoto wako shuleni kwa wakati. Kwanza, elimu sasa hivi ni bure. Hakuna kikwazo chochote ambacho kinaweza kusababisha mzazi ama mlezi asimpeleke mtoto shule. Mhakikishe watoto wanaenda kuripoti kidato cha kwanza wote waliopangiwa, wote. Na kama kuna mzazi mlezi amempeleka mwanaye kwenda kufanya kibarua sehemu yoyote, naye tutamchukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama kuna mtoto yuko mbali, huyo mtoto arudi aende shuleni. Lakini pia kuna watoto wanaotakiwa kwenda kuanza darasa la kwanza na darasa la awali. Nitoe rai kwenu pia watoto hawa waripoti shuleni, kwa sababu wote walianza masomo kuanzia tarehe 8 mwezi huu wa kwanza 2024. Msiwaweke watoto ndani. Najua sasa hivi ni msimu wa kilimo, watoto wasiende kulima na kuacha kwenda darasani kwa wakati. Kwa hiyo kama una shamba unataka ulime, tafuta watu wa kufanya hiyo kazi. Kwa sasa huyo mtoto wa sekondari ama anayetakiwa kuanza darasa la kwanza ama darasa la awali anatakiwa awepo shuleni na sio awepo shambani ama kuwepo sehemu yoyote. Na pia nitumie nafasi hii kumwagiza mkurugenzi ahakikishe swala la lishe shuleni kwenye shule zote za halmashauri ya Nsimbo ni lazima. Tunakabiliwa pia na changamoto ya udumavu. Kwa hiyo bila kuchukua hatua, watoto wetu wakiwa shuleni watakuwa wanakaa, mwalimu anafundisha, lakini mtoto hana utulivu wa kusikiliza. Hata sisi watu wazima hapa, ukiwa unasikia njaa huwezi kuwa na utulivu wa aina yoyote. Sasa tumfikirie mtoto ambaye yuko shuleni ana njaa, alafu anatakiwa afundishwe aelewe. Kwa hiyo chakula ni lazima kwa wazazi kutoa kwa watoto wao wanapokuwa mashuleni, kuanzia elimu ya msingi hadi elimu ya sekondari.